Hii si ya kusahau.
There's something that has been happening hapa nchini na si kitu poa. Yani, it's crazy that tumeanza kukosana, kupigana just because ya siasa. Yani kuna kijana nimeona video yake ambaye apparently alipigwa katika maeneo ya Makindu, Kibwezi West constituency. Anaitwa Charles Mulei aka Bichwa. Nimefanya utafiti wangu nikaambiwa pia ni honorable huyu, anapania kuwania kiti cha kisiasa, na wengi waliona video yake mtandaoni wamekashifu kitendo hiki alichofanyiwa. Huyu kijana alikuwa amekaa pool akicheza pool yake mtaani, then two men wakam approach wakiongea kwa lugha ya Kikamba. Whatever they were talking about mimi sijui, lakini this is the video ambayo imekuwa ikitrend sana mitandaoni. Nataka uitazame, manake yeye ndiye tunayemkalisha kwenye kiti chetu siku ya leo cha Hii Si ya Kusahau. This is the video, nataka uitazame kabla ya kumpigia simu Mr. Charles ama ukipenda Bichwa.
Please. No.
Ukola cha Kalonzo cha ndio umanga Kalonzo ni eh ni umanga ni umanga Kalonzo ni kitu.
Nesto ndio Nesto ndio Nesto, mesha, mesha.
Umanga wao wana na wewe Kalonzo.
Mesha.
Hakuna siasa cha unataka ayu.
Ini mnaniuliza, ini mkula sisi.
Upige siasa zako na wachana na Kalonzo.
Ini mubeki ini mkula sisi.
Sasa kana Kalonzo kwa mkule chao. Mkule chao.
Sawa.
Ukolile Kalonzo chao. Ukolile Kalonzo chao kala ukolile Kalonzo ukolile Kalonzo chao.
Ini
Kamba mwaza munengwa. Kalonzo unamuuliza nini Kalonzo? Kalonzo mkule chao.
Yani hiyo ni video ambayo msikilizaji ya what transpired wakati these two gentlemen or men walipomwattack akiwa anacheza pool pale.
Kalonzo.
Namtafuta Honorable Charles Mulei Bichwa.
Hello?
Mr. Charles, habari gani bosi wangu?
Eh, nzuri.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia live kutoka Radio 47.
Yes,
Unaendeleaje?
niko salama boss.
Huyu ni Bichwa.
Eh, huyu ndio Bichwa.
Ndugu yangu, niliona video kwenye mitandao ya kijamii na it took me aback, nikajiuliza maswali mengi sana kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na such ugly scenes huwa mimi binafsi zinaniogopesha sana. What really happened?
Jana nilitoka kwa nyumba kama kawaida.
Naam. Ndio.
Nikapigia yule ambaye tulikuwa tunaanza biashara naye simu anichukue mahali,
Ndio.
na kwa bahati nzuri ama mbaya nikaona kijana rafiki yangu ako kwa pool table.
Naam.
So mimi nikaamua nimsalimie nikingoja yule dereva ambaye alikuwa ananikujia.
Naam.
So tukaamua kucheza pool moja naye nipitishe wakati. Sasa nikiwa hapo ghafla tu nikawasikia mtu amenizaba kofi nyuma.
Ndio.
Kupinduka nauliza ni nini, nasikia nikaona watu karibu saba ambapo wanne nawafahamu, wakaanza maneno na kusema, oh, wewe una support wewe usupport Wiper, unadharau Kalonzo, UDS haiko huku Kambani, tutakupeleka mbali, vitu kama hizo.
Ndio. Okay.
So wakanipiga.
Naam.
Bahati nzuri wakawa hawafahamu, wakachukua video kama walikuwa wametumwa wachukue video ndo warudishie mdosi wao video.
Ndio.
Sasa wakanipiga, nikajaribu kuepa kidogo, nikaingia kwa mama mwingine wa mboga, anauza kibanda hapo.
Ndio.
Yule mama akajaribu kuzuia, kisha wakakata video.
Ndio.
Baada ya hapo sasa wakati waliona mama anatoka, wakaniingia, wakanichukua, sasa off camera wakanipiga, wakaniumiza tu kidogo kidogo kwenye mbavu zangu.
Pole sana.
Pindi tu nikakimbia hospitali.
Naam.
Nikaanza matibabu
Naam.
na nashukuru Mungu, wakati hata nilipigwa x-ray ilionekana hakuna kitu kubwa tu, nika dislocation kidogo ya rib.
Okay.
Hawa vijana wanne ambao unasema unawajua, umeripoti wao kwa polisi?
Tayari nilikujua hapa, nikaenda nikaripoti polisi na nikarudi hospitali.
Ndio. Okay.
Ndio.
Nimeona una identify as Honorable Charles. Una azma zozote za siasa?
Yes. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, muda ukifika tutaweza kuona ni yapi tutaitisha, lakini kwa sasa mimi ni mshirika wa karibu wa Mheshimiwa Rais William Ruto na mshirika wa karibu wa Mheshimiwa Wakili Mwengi Mutuse.
Naam. Naam. Okay. Okay. So wewe ni mshirika wa karibu sana wa chama cha UDA pamoja na party leader wenu ambaye ni Rais William Ruto na Mwengi Mutuse mheshimiwa.
Kabisa.
Okay. So nilivyoona hii video nilitaka sana kukutafuta kwa sababu unajua such things huwa zinaleta story nyingi sana, alafu watu wanaanza kuspeculate.
Ndio.
So ilikuwa ni bora zaidi nipate from the horse's mouth na pia nisikie kutoka kwako if you have any political ambitions na uchunguzi kama umeshaanzishwa na polisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
So umeripoti tayari polisi,
Uchunguzi umeanza.
uchunguzi umeanza.
Ndio, uchunguzi na niko na hakika kana kwamba polisi wanafanya kazi yao na wanafanya vizuri.
Hawa vijana wamekamatwa?
Kwa sasa sitakudanganya ni kwa sababu nimekuwa tangu jana sijakuwa nikishika simu.
Okay.
Sasa saa hii jioni ndio nimepata afueni nikaanza kupiga piga simu, lakini mahali niliwacha ikiwa aidha wamekamatwa ama wanakaribu kamatwa, lakini nimeacha askari wakiwa wanashughulika jana.
Okay. Ndugu yangu, pole sana kwa aliyokukuta and we wish you all the best katika safari yako ya siasa.
Asante. Ndio.
Lakini kwa wale wanaokusikiliza, kwa wale viongozi ambao unahisi au unadhani kwamba wanawatumia vijana kuweza kuzusha rabsha au kupiga watu wenye views tofauti au maoni tofauti, or they subscribe to different political divide or affiliations, unawaambia nini ndugu yangu?
Ndio. Ndio. Kwanza ningependa niseme kana kwamba siasa ni mfumo wa kubembelezana, kama kukatiana, ile kubembeleza mtu abaye idea zako.
Ndio. Naam.
Siasa si mfumo wa kulazimisha mtu akubali ambacho hataki kwa lazima.
Kwa lazima. Naam.
Ndio maana mimi Bichwa ama Charles napenda siasa za William Ruto kwa sababu yeye anajua kuwadaa watu, anajua kuzungumza na kujieleza kama mwanaume,
Anatongoza.
anajua kutongoza vizuri sana na pia anafanya maendeleo.
Okay.
So mimi na subscribe kwa siasa zake sana.
All right.
Sasa hawa wengine, hii siasa naona imeanzishwa na hawa watu wanajiita Wiper, Goons wa Wiper au goons wa Kalonzo. Sioni ikiwa siasa nzuri. Sioni ikiwa siasa nzuri.
Okay.
Kwa hivyo ningependa waiwache kabisa.
Manake Mheshimiwa Kalonzo ni mtu mtulivu sana, ni mtu ambaye yani katika maisha yake ya siasa sijawahi sikia kama hata siku moja ana goons. Nilishangaa sana ukisema kwamba ni vijana wa Wiper.
Sasa hilo kundi la wao vijana ni kundi ambalo limeanza kujikuza hapa Mombasa Road, na kuna vitendo vingi ambavyo hilo kundi limetenda na pia polisi wamerekodi.
Naam. Ndio. Okay. Okay.
Polisi wanafahamu kana kwamba wakati kulikuwa pia na mazishi ya waziri huku Makueni, vijana hao hao walilete zogo kwenye mazishi.
Okay.
Wakati pia kulikuwa na mazishi ya mzazi wa mheshimiwa MCA wa huko Makindu, pia wale vijana wao wenyewe walete zogo na kuweza kuharibu magari ya watu.
Ndio. Okay.
Wakati pia huyo Kalonzo alikuwa huku Mombasa Road, wale wale tu vijana waliweza kupiga wanasiasa wagombea viti ambao wangependa kushirikiana na Kalonzo, lakini kuna wenye hawatakikani pale, waliweza kuwapiga na hata kuwafurusha kwenye ule mkutano.
Naam. Okay.
So ni kundi ambalo limeanza kujikuza na likiendelea hivi itakuwa ni tatizo kubwa kwetu.
Naam. Okay. Sasa sisi we hope kwamba asasi za kiusalama zitafanya utafiti wake vizuri, uchunguzi, na sheria itafuata mkondo wake.
Kwa hiyo
Kwa haraka haraka tu ndugu yangu, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau. Mheshimiwa, katika maisha yako, ima katika kazi zako, katika maisha ya ndoa au maisha ya utotoni, ni kitu gani ambacho huwezi sahau?
Hicho kitendo ambacho nimetendewa jana, sidhani kama naweza kisahau hivi karibuni.
Naam. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo unasema ni kitendo ambacho huwezi kukisahau.
Kabisa.
Pole sana ndugu yangu, and we wish you all the best, na we hope kwamba wale wote waliohusika basi bila shaka watakuwa wanakuwa brought to book.
Asante.
Karibu sana, endelea kupona na tunakuhitaji katika ulingo wa siasa.
Nashukuru.
Anaitwa Honorable Charles Bichwa kutoka maeneo ya Ukambani kule. Ukipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.